MKUTI TV, sauti yenye nguvu.
Mtazamaji wa Mkuti TV popote pale ulipo Tanzania, natumai utakuwa ni mzima wa afya. Kama unavyoona hivi sasa nipo katika soko la Maputo jijini Dodoma, ambapo tarehe 25 kunatarajia kutakuwa na uzinduzi wa masoko yanayotembea, ambapo kituo hiki kipo chini ya wanawake na wanaume wa uchumi wa viwanda Tanzania WAWAUVITA, ambapo wao wanadili na wajasiriamali wadogo wadogo kutoka katika maeneo mbalimbali. Na leo niko hapa Maputo kwa ajili ya kuzungumza na wajasiriamali wa eneo hili. Jina langu ni Azat Sefu. Jambo la kufanya ni kusubscribe, kushare na kulike, usisahau na kucomment ili uwe wa kwanza kupata habari zote katika upande wa kitaifa, lakini pia katika upande wa kimataifa.
Mimi naona hili zoezi lilofanyika hapa Maputo ni fursa kwetu sisi wafanyabiashara wa matunda ili kuweza kutupa unafuu wa namna gani tunaweza kugawanya mizigo yetu ili kulifanya soko la Maputo kuweza kushamiri, na ni sehemu moja ambayo itamfanya mjasiriamali aliyepata nafasi hapa Maputo kumfanya ikawa ni fursa kwake na kumsogeza sehemu moja kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa mfanyabiashara aliyepata fursa hapa Maputo, mimi napenda nimwambie kutoka moyoni akaitumia nafasi hii kwa faida yake na kwa faida ya wengine, kwa sababu ni miongoni mwa biashara ambayo inaenda kumfanya yeye kupata faida zaidi ya pale alipokuwa. UWAVITA imekuja na fursa. Kwa mwanzo kwa watu ilikuwa ni vigumu kuelewa, ila baada ya kuwa tumekaa kwenye kikao, kuna somo ambalo tayari limetufanya sisi tumejifunza kitu fulani ambacho ni fursa kwetu sisi wafanyabiashara wadogo. Ombi letu sasa kama wafanyabiashara, tungeliomba tu namna gani serikali na ya jiji ya halmashauri ya jiji la Dodoma kupitia kata hii ya Majengo, basi waangalie namna gani wanaweza wakawaruhusu wafanyabiashara wakatengeneza mabanda ya kudumu ili kulifanya hili soko liendelee kuwepo milele na hadi milele.
UVITA imetengeneza mpango mzuri sana kwa sababu vijana ndo wana idea za kutosha, wana mipangilio ya kutosha, lakini hawakujua wapi wanaitimizia na wapi wanaanzia kuonyesha ndoto zao na malengo na ujuzi katika nchi hii. Kwa hiyo UVITA naweza nikawashukuru kwa kuanzisha formula hii, huku nikiwataka waendelee kuendelea na hii juhudi na wahamasishe maeneo mengi sana. Lakini siwezi kusahau kumkaribisha kijana wa Dodoma, Singida, Manyara, Iringa, Morogoro pamoja na viunga vya wilaya zilizozunguka Dodoma kuja kuwekeza Maputo Machinga Complex ambayo iko katika kati ya Dodoma, ambalo ni jicho la mji wa Dodoma.
Tumefurahi leo kutembelewa na watu wakubwa ambao wanatusapoti katika biashara yetu, na sisi tunajitia moyo kwa sababu kuna watu wanatusapoti ili tuendelee kujiamini katika hiyo biashara, na tunashauri watu wengine karibuni, kwa sababu sisi tunaendelea mbele kwa sababu tuna sapoti kubwa sana.
Tunaenda kwenye kilele cha uzinduzi wa Maputo Mobile Marketing katika kujidadavua kama wajasiriamali tunayetamani kukua. Ujasiriamali wetu tunataka tufanye wa mfano katika nchi, katika mkoa wetu wa Dodoma, lakini pia bidhaa zetu zitakuwa bidhaa mbalimbali zilizosindikwa na bidhaa halisia, na tunataka kutoa elimu kwa wajasiriamali waweze kufanya biashara katika hali ya usalama wa mali zao, hususani kutoa kipengele. Kwa mfano, mfanyabiashara au mjasiriamali wa mchicha, muuza mboga mboga, mchicha, matembele na nini, aweze kutokana na kero ya baada ya kuuza mchicha yake hadi saa 3, basi anafikiria maamuzi mawili au mambo mawili kwamba au akapeleke dampo mwenyewe ama autelekeze pale anapofanyia biashara. Sasa tunataka kwenda kutoa elimu namna ya kusindika mboga za majani na bidhaa zote mbichi ili kwenda kufanya biashara kwa faida bila kupata hasara ya makusudi. Pia tunashukuru kwa juhudi za Mama Samia, rais mkuu wetu wa nchi ama rais wa nchi, ametuona kwa jicho la mbali sana kwamba sisi ni watu tunahitaji kukua, kuishi kwa furaha. Tunamshukuru na pia tunampongeza kwa kutuona na tunaunga mkono jitihada zake za kutukwamua kutoka huku tuliko chini kwenye zero hadi kuwa wafanyabiashara wakubwa. Kupitia fursa hii Niwakaribishe wadau wote wa masokoni, masoko yote ya jiji la Dodoma, center zote, walioko mikoani, masoko yote ya nchi nzima na nchi jirani, kwamba Maputo kuanzia tarehe 25 tunaanza kufanya uzinduzi wa soko letu la Maputo Mobile Marketing kwa ajili ya kuuza bidhaa zetu mbalimbali.
Baada ya kuzungumza na wajasiriamali ambao wameweza kuhudhuria katika kikao hiko cha mwisho ambacho kimefanyika katika soko la Maputo, na sasa mdhamini mkuu lakini pia ni muasisi wa taasisi hiyo Suleiman Ndaba anazungumza.
Tumekutana na wadau mbalimbali ikiwepo wajasiriamali pamoja na uongozi wote wa soko hili, na tumeweza kuzungumzia mambo mengi kwa ajili ya jinsi nini kifanyike, na tarehe 25 ambapo ndo tayari tunaingia kwenye mfumo mzima wa kulizindua hili soko tembezi, tukianzia katika soko hili hapa Maputo. Mimi kwa nafasi yangu katika ujio wangu hapa chini ya WAWAUVITA mimi ni mwasisi wa taasisi hiyo, lakini pia kwa sababu WAWAUVITA imebeba sehemu kubwa ya baadhi ya sekta mbalimbali, mimi nimejikita kwenye upande wa tenti. WAWAUVITA ina kitengo hicho cha matenti, utengenezwaji wa tenti na kuuza tenti pia, tenti zikiwa mpya kutoka China pamoja na India, ikiwa pamoja na nje kabisa. Tumekuwa sasa hivi tunaleta pia na material kutoka USA. Kwa hiyo tenti zinakuwa kwenye ubora, lakini pia kupitia WAWAUVITA hii imeweza kusimamia kwa ajili ya kuwabeba hawa wajasiriamali wadogo wadogo kwa kuwawezesha kupata tenti kwa bei rahisi. Kama akihitaji kulinunua analimiliki kwa bei ndogo sana. Lakini pia sasa kuwawezesha wanapokuwa kwenye mfumo wao wa uendeshwaji wa hii mobile marketing, wanapata kwa bei ya chini kwa siku shilingi 10,000 tu tenti zima, ambalo angeliweza kulipata kwa shilingi 40,000 mpaka 50,000. Lakini wao kama wajasiriamali kupitia mobile marketing au kupitia pia WAWAUVITA, taasisi hii inabeba hilo jukumu la kuwapa kwa bei ya chini kabisa, na mimi nikiwa msimamizi na mdhamini katika hayo matenti. Lakini kwa sababu sasa lengo sio kuwapa tu matenti na kuwapa elimu kutokana na biashara zao wanazozifanya hizo. Kuna mtu anauza karanga, ana mtaji wake wa shilingi 20,000, kumuondoa katika 20,000 aweze kufikia malengo yake kwamba anaweza kumiliki milioni 2, milioni 5 mpaka milioni 10, au kutoka kwenye hicho hicho karanga anazotengeneza za shilingi 20,000 kufikia mtaji wa kuwa na kiwanda mkono sasa, kwamba kanunua baadhi ya mashine za kuweza kumsaidia kuendeleza na ukuaji katika hali hiyo. Kwa hiyo hii ni jukumu lote linafanywa chini ya WAWAUVITA na ikisimamiwa na soko tembezi, kwamba kila wanapomaliza kutengeneza hizi bidhaa lazima wawe na sehemu ya kuuzia. Wewe unayeweza kunitizama na kunisikiliza, nitakusihi changamkia fursa hii. WAWAUVITA wamekutengenezea hii mobile marketing kwa ajili ya kila unachokizalisha ili uweze kuuza.
Kwa upande wake Jamila Ali Asheli ambaye pia ni mwenyekiti wa taasisi hiyo ya wanawake wanaume wa uchumi wa viwanda Tanzania anazungumza zaidi.
Hapa tulipo tupo kwenye process ya maandalizi ya mobile marketing. Uzinduzi wetu utaanza tarehe 25 mwezi wa 10. Tutakuwa na soko hili hapa la Maputo ndani ya wiki mbili. Tunawakaribisha Wanadodoma, wajasiriamali wote waje hapa tujumuike kwa pamoja. Tutakuwepo na mashirika mengi ya wajasiriamali yatakuwepo, na soko letu hili litakuwa na mzunguko kila kata. Tukitoka soko la Maputo hapa tutaenda kata nyingine.
Baada ya kumsikiliza mwenyekiti wa taasisi hiyo, na mwisho kabisa tukapata wasaa wa kuzungumza na mkurugenzi wa taasisi hiyo.
WAWAUVITA ni kifupi, kirefu chake ni wanawake na wanaume wa uchumi wa viwanda Tanzania. Tulikuwa tuna semina ndogo, semina elekezi kwa ajili ya wajasiriamali wetu, lakini ni maandalizi ya uzinduzi wa soko tembezi ambalo tunaenda kulizindua sasa rasmi tarehe 25 ya mwezi wa 10 2024. Tutakuwa hapa na wajasiriamali. Leo hii tumeweza kuwajengea uwezo kwanza wa kujitambua, mjasiriamali ni nani, ni mtu wa aina gani, anatakiwa aweje.
Hivi vitu vyote tumeweza kuwajengea uwezo, lakini lengo la mobile marketing kwanza ni kuwafahamu kwamba nani anakuwa mjasiriamali wa kweli, ili hata tunapoingia kwenye dhamana za mikopo ni rahisi kukusanya hivi vikundi na kuvipeleka manispaa kupitia Mabibi Maendeleo, wakaweza kuwasapoti, kuwaongezea mitaji, kwa sababu maana ya mkopo sio kuanzisha biashara. Mkopo ni kuendeleza biashara. Ndio kitu ambacho leo hapa tumewajengea uwezo, kile kidogo walichonacho waweze kukisimamia, lakini pia kujua kwamba sokoni nini kinachohitajika, kwa sababu mara nyingi wateja wengi tunawapoteza sisi tunapokuwa tunakwenda nje ya kile kinachohitajika. Lakini uwezo ambao tumewajengea sisi ni kwamba waweze kujiamini na biashara zao, lakini wapeleke sokoni kitu kile ambacho kinachohitajika. Lakini kubwa ambalo tumelizungumzia leo ni kwamba kuna biashara kubwa sana kulingana na dunia ilipofikia, masoko ya mtandaoni. Tumejaribu kutoa elimu pia kwa ajili wajue kwamba unaweza ukawa uko nyumbani, unaweza ukawa bodaboda, lakini ukawa umepata mafunzo kupitia WAWAUVITA, kwa sababu tunatoa mafunzo ya ujasiriamali, akaandaa bidhaa zake akaingiza sokoni kwa njia ya mtandao. Kwa hiyo bodaboda yake akawa anapelekea wateja, anaderiva biashara yake kupitia bodaboda yake. Kwa hiyo atakuwa anajiongezea kipato zaidi ya mara moja. Kwa hiyo elimu hiyo tumeitoa, lakini pia tutaendelea kutoa elimu ili watu waendelee kutambua nidhamu ya fedha. Tumegusia kidogo, muda wetu ulikuwa ni mchache, lakini wanakuja wenyewe wataalamu. Tarehe 25 tutakuwa na mabenki, lakini pia tutakuwa na watu wa GS1, hawa watu wa barcode wamethibitisha kwamba watashiriki kwenye haya maonyesho. Lakini anwani za makazi, wale wote wanaopata shida ya anwani ya makazi na faida zake. Anwani ya makazi ina faida kubwa kwa sababu we kama ni mjasiriamali ni lazima ukae eneo linalotambulika. Ni rahisi hata mteja wako anapokutafuta anajua kwamba nakwenda Kuungu, mtaa wa CCT, nyumba namba 8, ni rahisi kupata bidhaa zako. Kwa hiyo watu hawa wote watakuwepo tarehe 25. Ni soko ambalo kwa kweli linakuja kuleta hali ya Dodoma, kwa sababu Dodoma tuna hadhi kubwa sana. Kwa hiyo na sisi kama WAWAUVITA tunakabiliana na hadhi ya Dodoma, kwa sababu Dodoma sasa hivi ndio kitovu cha Tanzania. Kwa hiyo tunataka vitu vingi Dodoma vipatikane, na hili soko tembezi litakuwa ni soko endelevu.
Mtazamaji wa Mkuti TV, kama nilivyozungumza pale mwanzo, leo hii nilikuwa katika soko la Maputo ambapo lipo kabisa mkabala na soko la Machinga Complex jijini Dodoma, ambapo wajasiriamali wote kutoka katika maeneo tofauti tofauti, nikimaanisha katika wilaya ya Dodoma mjini, iwe mkoa wa Dodoma na maeneo yote Tanzania, mmekaribishwa hapa siku ya tarehe 25 ambapo kutakuwa na uzinduzi wa soko tembezi. Nikiripoti kutoka katika soko la Maputo jijini Dodoma, jina langu ni Azad Sefu na hii ni Mkuti TV. Jambo la kufanya ni kusubscribe, kushare na kulike, usisahau na kucomment ili wa kwanza kupata habari zote katika upande wa kitaifa, lakini pia katika upande wa kimataifa.
Mkuti TV, sauti yenye nguvu.